Ya wanaofanya miziki, ya wanaopiga miziki, ukiangalia mwanamke ndiye anayedhalilishwa zaidi. Wanacheza mwanamke na mwanaume, lakini ukiangalia hali ya mwanamke kwa kweli inatisha. Sasa leo tunaadhimisha habari ya mwanamke. Mwanamke yupi ambaye anadhalilishwa kiasi hiki?
Sasa mama,
Nalifikisha kwako ili liendelee kutafsiriwa, mkiliangalia kiundani zaidi. Ninajua jibu kwa leo halipo. Kwa sababu nini? Halijatafutwa, liangaliwe huko ndani jinsi linavyofanyika.
Sasa nisikilize mama yangu. Kwanza hatuna kina mama wengi wa aina yako. So hata umeongea hapo wenyewe wamekaa tu kimya, maana wanayafurahia hayo mambo. Sijaona makofi kwa mama. Tunahitaji sauti hizi ziwe nyingi. Sasa niwaulize wanawake, je, mnadhalilishwa au mnajidhalilisha? Nataka tuelewane. Haya mambo anayoongea mama, je, mnadhalilishwa au mnajidhalilisha? Sasa nini kifanyike? Maneno haya yakitoka kwenye sauti za kina mama na tukayazungumza kwa sauti kubwa, tutaokoa kizazi chetu cha watoto wa kike. Haya maneno akiongea mwanaume, wanaambia ninyi wenyewe ndio mnaowatafuta, mnatukana huko mitandaoni, hawa wanaume watatukanwa sana. Lakini yakitoka kwenye sauti za mama zetu hizi, hebu yapate usikivu. Bahati mbaya hata watu wetu wa habari wanaweza wasiarushe, kwa sababu wanaweza kaona hayavutii wao kupata watazamaji. Lakini wakiyavuta haya kwamba kuna mama kule Njombe wameona swala la nidhamu na maadili kwa mtoto wa kike na mavazi liangaliwe upya, tutajenga jamii. Ndio maana nikawaambia kule mitandaoni unaangalia nini? Je, unaangalia cha kukufundisha? Kuna mama akimsikiza mama anapoongea, naye mwenyewe anasema kumbe na mimi ngoja niwaambie watoto wangu nyumbani. Anawaambia hebu msikizeni huyu mama wa Makambako anapozungumza kuhusu mavazi. Lakini akizungumza wa kiume atatukanwa. Hey, nyinyi wenyewe ndio mnaowataka, ndio mnataka hivyo hivyo. Mama, mimi nakushukuru. Una lingine mamangu?
Hilo tu.
Asante.
Nitajisikia amani. Najua rais wetu ni mama kama mimi. Kwa hiyo kama atasikia habari hizi, najua lazima kwa vyovyote kitafanyika kitu, kwa sababu hili jambo sio la Makambako tu, nchi nzima yapo. Yako nchi nzima. Sasa mwanamke kudhalilishwa kiasi kile, hivi miaka inayosogea itakuwaje? Maana hata hao waliopo ambao saizi wanavaa hivi kama unavyoona wamevaa, ni kwa ajili ya sisi walipotuona. Lakini sasa wanapoendelea kuangalia haya yanayosogea itakuwaje? Nilikuwa naomba mkalitafakari angalau.
Tumelichukua kama wazazi, tunaitafakari kwa pamoja na kila mmoja alipeleke kwenye familia yake. Mabadiliko yanaanza na mimi na wewe. Mama, tunakushukuru sana. Mpe mama kule. Yule bajaji kapata tu ile bajaji pap, kabadilisha namba ya simu, kambroku msichana, kaama Njombe, kaamia zake Wang'ombe. Binti anadaiwa mkopo, marejesho hayasomeki, aliyemkopea hayupo. Nani aliyemwambia huyo binti? Kwa hiyo lazima hata ninyi wenyewe muone namna ya kuwasaidia watoto wa kike. Lakini hii inakati across na watoto wa kiume, changamoto ni zile zile. Kwa sababu nimekuwa nikisema unaweza ukamwandaa binti yako mzuri sana vizuri, lakini kama hawa wenye hajamwandaa mtoto wake wa kiume kuwa bora, manake ni kwamba binti wako uliyemweka kwenye malezi mazuri ataangukia kwenye mikono ya mtoto wa kiume mjinga. Kwa lazima makundi yote ya watoto tuingize kwenye malezi, kwenye kulelewa. Na ndio maana nikawaambia, nilionana na mtu akaniambia, Mtaka, mimi sinunui eneo zuri wala sihangaiki kujenga nyumba nzuri, haya mambo sifanyi. Mimi naomba vitu viwili tu, naomba Mungu anipe uzima na hela yangu niitunze. Kwa sababu ninyi watu ambao mmefanikiwa katika biashara na katika vyeo hamjui kulea watoto. Hizi nyumba nzuri zote mkishazeeka watoto wenu watatuuzia sisi.
Sio, mnanielewa? Yale maneno yalinitafakarisha. Akamwambia Mtaka, mimi sihitaji, si uniambie nikanunue kiwanja Oysterbay sinunui. Sijui nikanunue Masaki sinunui. Uniambie kuna kiwanja Uzunguni kule Njombe sinunui. Ninyi mnaofanya hiyo kazi ya kununua na kujenga leo, wengi mnalea watoto wenu kisharobaro, mnawalea kizungu. Mtakapozeeka hao watoto watauza maeneo kwa bei nzuri, tutanunua. Sasa kila mtu mwenye uwezo hapa yatafakari haya maneno na aangalie kizazi chake. Mali yote uliyoitengeneza, unawaona hawa watoto wanaweza wakaendeleza mpaka wajukuu zako wakaikuta? Maana yapo maeneo Tanzania hii watoto wameuza, wazazi wakiwa kwenye stroke. Wanaitana tu, wako wangapi? Wanne. Hapa tukiuza bilioni 1, milioni 200, milioni 250, huko kwenye stroke utambui. Tuna watu wameuza maeneo ya wazazi, mashamba, wameacha eneo la makaburi tu, kwa sababu hatukuandaa watoto. Ndio maana nikamwambia swala la malezi msiichukulie mzaa. Utahangaika hapa, unahangaika hapa na kazi yako, wengine mpaka unachukua mikopo, hii nyumba ya mtoto wangu wa kike, hii nyumba ya mtoto wangu wa kiume, hii nyumba na mifano mingi ya watoto wa kiume kuuza maeneo yote walioachiwa na wazazi, wakajikuta vitu vya wazazi vimebaki mikononi mwa mtoto wa kike. Hiyo mifano ipo. Lakini na mifano mingi ya wazazi ambao alijinyima akasema shamba hili la fulani, nyumba hii ya huyu, nyumba hii ya huyu, amefariki au ameuza hata bila kujali hii habari ya mzazi alijinyima. Unaisha tu kusema wakiuza ni shauri yao, ila mimi nishatimiza wajibu wao. Hakuna anayejali hata huo wajibu. Kwa nachosema twende kwenye malezi. Amekuja hapa mwalimu wangu alikuwa anaimba hapa na tikisa jukwaa hili. Kwa maana kwamba ni lazima tujikabidhi kwa Mungu, sisi ambao ni Wakristo na Waislamu. Tuwaombee watoto, tuziombee familia. Tunao watu wengi kwenye umri wenye nguvu wamefanya mambo mengi sana, lakini baada ya kuja kuwa watu wazima wakashindwa kutoka kwenda kwenye majukumu. Watoto wameumiza. Na tuna wazazi wengi ambao vifo vyao vimechangiwa na matendo ya watoto. Mzazi anaona haamini, na hasa wale ambao alikuwa anaambiwa mbona mtoto anakuwa, usimseme mtoto wangu, mbona mtoto hivi, au usimguse. Anakuja kuona sasa yanamrudia. Kwa hiyo nasema tufanye malezi, tufanye malezi mazuri kwa watoto wetu. Tunataka dira ya 2050 itukute kizazi kilicho salama chenye usawa. Haya malalamiko yote mnayoona hapa, lazima tuseme hatutegemei yajirudie 2050. Wajukuu zetu wasikute mwanamke anayeonewa, wajukuu zetu wasikute mwanamke anayenyanyaswa, wajukuu zetu wasikute mwanamke ambaye hathaminiwi. Wakute jamii ya watu ambao ni waungwana, wastaarabu, wenye upendo na wanaothamini kila mtu kila mwenzake bila kujali jinsia. Lakini mstari wangu wa msingi, uchumi hauna jinsia. Misemo potofu hii ya mwanamke sio amefanyaje? Ukitoka hapa shika mkono mwenzako, mshike mwanamke mwenzio mkono, mwambie wewe sio adui yangu. Adui yetu mimi na wewe ni binadamu mwenzetu. Tupendane, tuombeane, kila mmoja awe daraja la mwenzake kuvuka. Asanteni sana.
Nyumbani palikuwaga na familia hapo zamani make
Sasa usi kidogo hii move ya hivi, ongea tu uko straight.
palikuwaga na familia nililetwa hapa Makambako nikiwa mtoto mdogo.
Ehe.
Walinichukua mzee wangu anaitwa mzee mmoja ishafariki anaitwa mzee Mika, akanileta hapa kwa ajili ya kunilea. Ila Mbeya walipokuwa amenichukua nilikuwa na watu wakinilea pale vizuri tu na nilikuwa na maisha nao. Sasa baada ya kuja hapa walikuwa na kazi zao. Baada ya kwanza mamangu walikuwa wanauza Slini One pale, ile baa ilikuwa ya Slini One ilikuwa ya kwao. Wakaendeleza maisha yao, wakaendeleza. Baadaye mzee wangu wakawa amefariki, bahati mbaya huyo baba wangu wa kambo. Walikuwa wameshatafuta vitu vingi, ila ikatokea yani kama wenyewe upande wa mwanaume pale nyumbani kakuta wamenyang'anya mali zote kwa mamangu, wamemnyang'anya maeneo, amenunua mamangu Na pale alipojenga amejenga mamangu mzazi tena pia, wenye mama wao kujenga na alinunua na magari hapo hapo nyumbani, lakini nimeshangaa vile vitu na kesi yenyewe sijaelewa imefanyika vipi hadi hapa, mali hatuelewa amegawana vipi. Nyumbani ukiingia hamna kitu. Mimi ni mtoto, ni kero ambayo nimeona haina sababu make nyumbani pale.
Sasa Masela, tuliza boli, tuliza boli. Tuliza boli kwanza. Kwa mama nyinyi mmezaliwa wangapi?
Kwa mamangu mimi tulizaliwa watoto wawili.
Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu ni Frida, yuko nyumbani.
Kabla ya kuja huku Makambako mlikuwa mnakaa wapi na mama?
Na mama tulikuwa tunakaa hapo Mji Mwema.
Mji Mwema.
Ndio.
Sasa wewe unasema ulikuja kulelewa huku. Ulitokea Mji Mwema?
Alinitoa Mbeya mamangu na pamoja na mzee alinichukua kwamba anakuja kunilea hapa kunisomesha shule.
Mbeya ulikuwa unakaa na nani?
Mbeya nilikuwa nikiishi na bibi yangu.
Mzaa nani?
Mzee babangu.
Mzaa babako.
Ndio.
Ulitoka na miaka mingapi kuja huku?
Nitoka nikiwa na miaka kama 8.
Kama 8.
9, 8, 9.
Okay, wewe umesoma wapi shule ya msingi?
Shule ya msingi nimesoma Maendeleo.
Maendeleo, mwaka gani ukamaliza?
Ni muda mrefu kidogo sikumbuki.
Haiwezi kuwa muda mrefu bwana.
Sorry, samahani kwa sababu ya shida pale nyumbani mamangu.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa 93.
93.
Ndio.
Kwa 93 mpaka 2003 ulikuwa na miaka 10.
Ndio.
Wewe la saba umemaliza mwaka gani?
La saba. Yaani yenyewe sifahamu, niliachia shule njiani, sema ukweli.
Kwa nini uliachia njiani?
Niliachia njiani kwa sababu ya maisha yangu ambayo nilikuwa naishi pale nyumbani na wazazi wangu.
Wazazi wako, mama alikataa usisome?
Hapana, ila alikuwa mbali na sisi, tulikuwa tukijishughulisha wenyewe pamoja nyumbani.
Ulikuwa unajishughulisha na nani? Kwa sababu Winfrida yuko Dar es Salaam.
Pale nyumbani tukupo na mfanyakazi ambaye anatulea.
Ehe.
Ndio.
Mama akiwa wapi?
Mama akiwa anafanya kazi mjini.
Mjini wapi?
Siniwani.
Siniwani.
Ndio.
Yupo hai?
Yupo yeye.
Yuko wapi?
Saizi yupo nyumbani amekaa tu.
Wapi?
Hapo Mji Mwema.
Mbona umesema wamemnyang'anya nyumba?
Wamemnyang'anya ndio, hizi nyumba zingi pale mwambie walikuwa wananifuata watu wananiambia wewe tumwambie mama yenu pale muame. Muame haraka.
Sasa sikiliza nikwambie.
Samahani, kuna heshima na mimi. Sorry.
Endelea. Wewe haina shida, wewe ni mshikaji mwenzako tu. Hata mkitaka mnapigana ngumi kidogo mambo yanaendelea. Sasa wewe Kida kakae utulie. Tuendelee ndugu yangu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa James Julius.
James Julius Nyenyembe au nani?
James Julius Mkembo, Mbeya kwa mtu Msafwa.
Tumsafwa. Alafu ukaingia Makambako.
Ndio.
Na ukafika Makambako watu wakakunyoosha.
Ndio.
Tuendelee.
Wamemnyosha mamangu, mimi sijapenda.
Sasa walikunyoosha kwa sababu sasa mama yako wewe uliachia shule njiani, hata ungemaliza la saba ungemsaidia.
Mimi najiweza. Najiweza mimi. Mimi najiweza. Ila sasa kwa jinsi alivyokuwa mzazi wangu alikuwa anauza biashara zake za mbao, soko la mbao hapo, alikuwa na hela vizuri tu. Lakini nimeshangaa soko la mbao alikuwa ana ofisi yake na yule mzee naye ana ofisi yake, lakini nimekuta tena pale ofisini yeye kazi hafanyi, huko ni ofisi ya mzee ambaye mama mkufa tena kwenye hakueleweki. Nimeenda kuangalia hata kwenye kazi ambazo japokuwa sio amezaa mtoto mmoja, kwamba ningetaka nione kitu. Je, hapo amefanyaje? Mbona mama amenunua nyumba huku na huku kanunua nyumba, nani atakaye tusaidia? Ila nipokuta naongea watu hapa nimejitokeza na mimi niweze kuongea kama Ndio, amezaa mmoja.
pale mama alizaa mtoto mmoja.
Aitwa Doris.
Yuko wapi?
Doris saizi ameweza form 4 yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa mimi naomba uje na mama kesho ofisini. Nimsikilize yeye. Mwambie mama, nimeenda kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa.
Yes.
Nimetoa malalamiko kwa niaba yako.
Yeah.
Mkuu wa mkoa ameomba tukamuona ofisini. Hata kama una nauli atakurudishia.
Sawa.
Uje naye kesho saa 4.
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa. Samahani na kitu kingine
Bila samahani, wewe mwaga vitu vyote.
Babu yangu aitwa Jeremia, ni mtu hapa hapa tuseme ile Mbura ndo kwao. Alishawahi kufanya kazi za railway. Mambo ya railway muda mrefu. Waliitwa wazee, katika kuitwa wazee wenye karatasi zao, ila mimi wazazi wangu walikuwa ni waoga kidogo, walishindwa kujieleza.
Sasa wazazi wapi? Maana yake ulikuwa na wazazi.
Mzazi wangu mama mzazi alikuwa anakuja, alishindwa kuja sehemu kama hizi.
Mama wa kambo, baba wa
Walikuwa wanaitwa watu na karatasi zao, wanaenda wanapata posho zao, kwa sababu wao wazee wao walishafanya hivyo muda mrefu. Lakini sisi tulikuwa tukipeleka zile proposal zetu pale, lakini hakuna kinachoendelea hadi leo. Isielewagi kwamba babu yangu ila alifanya kazi muda mrefu za reli, alafu chochote sikuona wenzetu walipata angalau afadhali.
Kwani babu yako alizaa watoto wangapi?
Watoto alizaliwa mamangu wa kwanza, alikuja Ana hapo mke wa Chupaki, alikuja Elia mjomba wangu, Venance yuko Dar es Salaam, watoto wanne.
Sasa yawezekana wajukuu kama wewe walishaenda ukachukua cha kwao.
Hapana, wote karatasi nilikuwa nafuatilia nao mimi mwenyewe na mjomba wangu, na tukarudisha nyumbani, hazikufanya kazi yoyote hadi leo zipo.
Okay, sasa wewe saizi unafanya shughuli gani ndugu yangu?
Saizi mimi nacheza ngumi afu pia na ujasiriamali hapo stendi.
Ni bondia.
Ni bondia.
Msanii pia mwigizaji, nishafanya ila niliacha, siwezi nikaigiza kwa sababu nishateseka nazo hizo kazi, wanatoka wengine, sisi tunabakia kuwa pale pale, hakuna moja, hakuna mbili, wenzetu wanatoka, tunakuwa tunachekwa na watu, tunabakia kuwa hivi hivi.
Mistari unachana?
Mistari? Hapana, kuchana siwezi.
Sasa unaweza
Mimi naweza kuigiza labda uigizaji. Naam.
Unaweza kufanyaje?
Uigizaji labda nimejifunza tu mambo ya uigizaji.
Unaweza ukaigiza kama Bakhresa kidogo?
Bakhresa. Kama Bakhresa sijawahi kumuona.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo una mke na watoto?
Hapana, sijaoa bado.
Una miaka mingapi?
Na miaka 33.
33.
Ndio.
Kwenye shughuli zako unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi make ni shughuli ambayo inaniingizia hela, kuna muda unaingiza hela, kuna muda ndio hivyo.
Hela kubwa kabisa ambayo umewahi kupata ni shilingi ngapi?
Hela kubwa mimi nikipata, make unajaribu tunaweka hela, sijawahi kukaa na hela hata laki tu kuishika 200,000 sijawahi.
Kwa nini?
Matumizi tu, unakuta matumizi hapa na pale, hela imeisha.
Labda nikuulize.
Ndio.
Umewahi kunywa pombe?
Pombe? Niliziona za ujinga nikaziacha.
Uliziacha baada ya ulianza kunywa na miaka mingapi?
Nilianza kunywa muda mrefu, nikapiga hesabu zile hela ambazo nimezitafuta afu
Mwaka gani ulianza kunywa?
Ni muda mrefu kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni walevi. Sasa labda kuigiza ndio talent ambayo nimejifunza labda mingine.
Hebu ngoja katibu hapa atoe maelezo kuhusu huyu.
Kwa maelezo ya huyu kijana, na kama ni kweli ni bondia anacheza ngumi, lakini kwenye maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa CCM zilifanyika kwenye uwanja huu. Mgeni rasmi alikuwa mjumbe wa kamati kuu, katibu wa NEC uchumi na fedha. Wale mliokuwepo mtakuwa mashahidi wangu, na wale wana kikundi wengine kama wako wanacheza na huyu mtakuwa mashahidi. Lilichezwa zoezi lile hapa la box play, walipigana na huyu alikuwa miongoni mwa waliocheza fainali. Uongo ukweli?
Ukweli.
Na mgeni rasmi akaahidi kwamba nitawachangia milioni 3.
Ndio, aliahidi.
Kwa maelezo mlioyasema, milioni 3 zile mmechukua wiki iliyopita ofisini kwangu, mmechukua mkuchukua?
Tumechukua na zipo kwa viongozi.
Sasa kama chama kimewawezesha, kijawezesha?
Kimetuwezesha.
Sasa kama mmewezeshwa na ugeni ni wa aina hii hii na yule aliyekuja ni wa aina hii hii, sasa tupunguza maelezo ili kutoa fursa kwa vijana wengine muendelee kuaminiwa katika mambo haya.
Sawa sawa.
Asante. Mjadala lakini unaona yule namuuliza pombe nilikunywa. Sasa kama na miaka 35, kama alikunywa miaka 10 nyuma, maana ameanza na 20. Yule mwingine kaja hapa kazaliwa 96, mlevi. Kwa hiyo haya mambo tuyafanyie kazi. Lakini mwisho wa siku huyu atakuja kuwa mchumba kwenye familia, mkwe. Watapewa milioni 3, watawezeshwa, hela yote itapotea. Atakuja tena kiongozi atasimama, asema sisi ni vijana tunahangaika kwenye sanaa, hatupati chochote. Mmenielewa? Haya, kuna mwingine? Haya mama.
Kwa majina naitwa Justina Malekela, ni mkazi wa
Mkuu wa mkoa, nilitoka mimi siku ya kwanza nikawafuata halmashauri, wakawa hawapo, wakasema wako wapi, nikawapigia simu. Siku ya pili nikaenda na bodaboda hapo naenda, lakini najua malipo yapo hapo hapo miko. Siku ya pili nikamfuata mkurugenzi ya ule asubuhi akanywa chai, nikamwambia bwana, ninaomba nijue taarifa, tuna watoto wanasoma shule wadogo, watu wanatembea vile, je, wanakuwa na watoto wana kitu ukalili, wanaangalia sana vitu vya ajabu. Kwa hiyo akasema sijui na nini, nikatoka nikajiongeza, nikaenda kwa afisa elimu ambaye ni Kombo. Bwana Kombo, wewe si afisa elimu wa halmashauri? Akasema ndio. Sasa kwa nini unapokuta mambo? Akasema bwana Akida, mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo Akida watu wanakuchukuliaga poa, lakini sio hivyo. Kwa hili swala lililokuja nalo Akida ni gumu, hata akisikia mkuu wa mkoa mimi naweza nikafutika kazi. Hili swala nitalifuatilia. Akaja Rumato, akasema niende kwa Rumato. Rumato akasema bwana, mimi nitatoa ushirikiano wako. Akaniandikia kwenye karatasi namna ya kufuatilia. Akasema nitawaita Ijumaa. Ijumaa nikaenda tena mimi nipate majibu. Ijumaa akasema wale watu wajaje. Nikapotelea hewani. Lakini ukianza kuangalia kuna baa moja iko hapo inaitwa Apple Pine. Yule alikuwa Villa Park pale. Sasa hivi ameweka katikati ya ambako ni shule ya Azimio Huku wanashinda madukani watu na heshima zao, wanakuja na bisiketi vyao vile wanaminamina barabarani. Hata mimi sijalipenda. Mkuu wa mkoa, hata mimi sijalipenda. Watoto tunaozaa yani wanakuwa na laana. Wanajifunza nini? Lakini Mtaka, mimi nikuombe kikubwa, nitaona kuambia kila siku, watu wako unaofanya nao kazi wanakuangusha. Wangekuwa kama wewe ulivyo, tusingekuwa tunaanguka na kuteleza. Ungekuwa kama wewe ulivyo, kwa sababu wewe unanyoka, ni rula. Unajua Mtaka, mtu ukitaka kuchukua mwisho unasema wewe njoo. Kama hivi unakwambia njoo wewe. Kwa hiyo nikuombe Mtaka usibadilike. Waambie wale kwanza, naomba wape onyo, wewe wenye night club sasa marufuku leseni za night club. Maana zile ndio chanzo kikuu. Ukienda kwenye harusi wamesema watoto miaka 18 hamna kuingia kule. Lakini wanachokifanya wametengeneza saizi na dari juu, wanasema wenye watoto ingieni juu. Wale wanaotoa vibali baada ya kutembelea wanatoa vibali, inatakiwa utembelee kazi. Mimi nawaambia kata halmashauri, unapofanya kazi za halmashauri sio ndani, kazi ziko nje. Kwa sababu ukikaa ndani mule hutaiona tija ya kazi. Mtaka utatoka na gari kule unawasha mara nyingi, unaenda Mlowa, unarudi, mimi nakuona. Unafanyia kazi ndani. Kwa hiyo nikuombe brother. Brother nikuombe. Hawa wenye night club leseni zao turudishe za zamani, marufuku za usiku. Ndio wanatushambulia watoto wetu. Cha pili, wale wenye gari wanaotembea, mimi nikiwaona nikimpelekea kwa wanatembea na uchi, wasipokamata kitengo kile wafutwe kazi. Mwigulu anasema atatembea na notice na viegeo. Kwa hiyo.